EZRA TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni Machi 19, 2024, karibu katika habari na Ezra TV. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo amesema kuwa ili kuwe na mafanikio katika utekelezaji wa sera ya elimu na mitaala lazima kuwekeza katika kada ya walimu. Profesa Nombo amesema hayo wakati akifungua kikao kazi kati ya serikali, shirika lisilo la kiserikali la Mastercard Foundation na wadau wa sekta ya elimu kwa lengo la kujadili namna kuimarisha kada ya walimu kilichofanyika jijini Dar es Salaam.
Jina langu naitwa Caroline Nombo, ni katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Leo tumekutana hapa White Sands, Dar es Salaam, tukiwa na wadau wa elimu mbalimbali chini ya uratibu wa Mastercard Foundation ambao wamekuwa wanasapoti shughuli za elimu katika nchi mbalimbali duniani, lakini pia katika nchi za Kiafrika kama vile Ghana, Rwanda na hata Kenya. Wamekuwa wanasapoti shughuli mbalimbali, lakini specifically Mastercard Foundation wamekuwa wanasapoti program ya kuwezesha walimu, Leaders in Education, kuhakikisha kwamba wana weledi na mahiri zinazotakiwa ili kutoa matokeo mazuri ya ujifunzaji na ufundishaji. Kwa hiyo sasa Mastercard Foundation walitualika serikali kushiriki katika majadiliano ambayo yataenda kuonyesha mahitaji ya walimu katika kutoa elimu Tanzania yako namna gani. Hii ni kwa sababu Mastercard Foundation wanafikiria kutanua shughuli zao na kuanzisha shughuli hizo katika nchi yetu ya Tanzania. Napenda niwakumbushe kwamba nchi yetu imeidhinisha sera mpya ya elimu na mafunzo, lakini pia ina mitaala iliyoboreshwa. Ili kuwe na mafanikio makubwa katika mitaala hii iliyoboreshwa, ni muhimu sana tuwe na walimu ambao ndio kitovu cha maarifa kwa wanafunzi, walimu ambao wana weledi, wana mahiri, wana mitizamo chanya ili kuweza kumfundisha mwanafunzi kuwa raia na Mtanzania bora.
Aidha, Profesa Nombo amesema kikao hicho kinatoa fursa ya kubadilishana uzoefu kati ya nchi na nchi na kujadili ili mahitaji ya walimu katika mwelekeo mpya wa elimu, changamoto na fursa za ushirikiano baina ya shirika hilo, wadau na serikali ya Tanzania katika kuboresha mahitaji ya walimu nchini. Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi, Mhandisi Anthony Sanga amesema hati miliki za ardhi zinazotolewa kwa wamiliki wa ardhi nchini hazitakiwi kuwekewa lamination. Mhandisi Sanga ametoa kauli hiyo wilayani Chalinze mkoani Pwani wakati wa ziara ya kamati ya kudumu ya ardhi, maliasili na utalii kukagua utekelezaji mradi wa kupanga, kupima na kukamilisha ardhi katika eneo la Msolwa.
Hati unaopewa mwananchi hautakiwi uifanyie lamination. Kuna sababu za kutoifanyia lamination. La kwanza ijulikane, kuna zile hati za zamani kama kitabu zinakuwa kwenye yale majarada na hizi hati mpya. Unaweza ukataka kuifanyia ardhi yako labda kuiuza kwa mtu mwingine, itabidi ije igongwe muhuri ile hati yako. Kama umefanyia lamination inakuwa ni ngumu kugonga muhuri. Unaweza ukataka kuchukulia mkopo au tunaita kumortgage, lazima pia itagongwa muhuri. Kwa hiyo imefanyia lamination pia itashindikana. Kwa ndio maana tunashauri kwamba msifanye lamination ili ukitaka kuifanyia transaction yoyote ile hati yako iweze kufanyika. Lakini hata hizi hati mpya hali kadhalika, sababu hata hati mpya pia tunasema zina security features zime ndani. Yaani kuna vitu ambavyo vinaifanya iwe unique, yani iwe ni hati ya kipekee yake. Lakini pia ina barcode. Na mambo ya kisasa kidogo hayo. Sasa ukifanya lamination mambo hayo yote pia huwezi kuyafanya. Tutaendelea kutoa hii elimu na tutatoa maagizo nchi nzima kwa watendaji wetu wote wa sekta ya ardhi waweke matangazo katika ofisi zao kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu kwamba hati ya umiliki wa ardhi haitakiwi ifanyie lamination. Ila ya zamani iwe mpya za kielektroniki haitakiwi ifanye lamination.
Kamati ya Kudumu ya Ardhi, Maliasili na Utalii imehitimisha kutembelea na kukagua miradi ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi tarehe 18 Machi 2024, ambapo katika ziara zake imeweza kukagua mradi wa kuboreshaji usalama wa miliki za ardhi katika halmashauri ya wilaya ya Ruangwa mkoa wa Lindi, halmashauri ya manispaa Kinondoni Dar es Salaam, pamoja na mradi wa kupanga, kupima na kukamilisha ardhi katika eneo la Msolwa lililopo halmashauri ya Chalinze mkoa wa Pwani. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mohamed Mchengerwa ameelekeza wakala wa mabasi yaendayo haraka kufikia mwezi Oktoba 2024 iwe imempata mwekezaji binafsi ambaye ni mtoa huduma wa mabasi hayo ili kuleta ufanisi. Mchengerwa ametoa maelekezo hayo wakati akiwasilisha randama ya bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI fungu namba 56 na fungu namba 2 la Tume ya Utumishi wa Walimu mbele ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa katika ukumbi wa Anna Makinda uliopo bungeni jijini Dodoma.
Watanzania wa Dar es Salaam zaidi ya 80% wanafikiri kukamilika kwa miradi ya mwendokasi kutaokoa sana thamani ya fedha, uchumi, lakini itawafanya Watanzania wanaoishi jiji la Dar es Salaam kwa zaidi ya 80% kutumia mwendokasi iwapo tutaboresha utolewaji wa huduma na kila jambo likienda vizuri. Na katibu mkuu anafahamu, lilikuwa linanipa tabu sana kuona watu hawahudumiwi vizuri. Wale waliopewa mamlaka ya kusimamia eneo hili hawasimamii vizuri. Lakini tunampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mabadiliko aliyofanya na majembe aliyotuletea. Kwa kweli ni wachapakazi. Tunaamini kwa rekodi walizokuwa nazo watatusaidia, na kila mmoja atajishusha kwa wananchi, kwa sababu ishu kubwa hapa ni namna unavyojishusha kuwahudumia Watanzania. Ndio ishu kubwa, wala hamna jambo lingine. Wakati mwingine unaona basi inakatiza, haiwachukui wananchi kwa sababu tu kwamba walitengewa muda fulani, lazima uwe sehemu fulani. Wanashindwa hata kujiongeza. Watu hawahudumii vizuri, watu wanagongwa. Kulikuwa na wananchi mpaka wanapigwa makofi. Ukilalamika mule ndani kwenye basi unapigwa makofi. Yaani vitu vingine.
Akisisitiza hilo, Mchengerwa amesema kuwepo kwa mwekezaji binafsi katika mradi huo utaendeshwa kwa ufanisi kutokana na kulipa kodi kwa serikali, na wakati huo huo atawajibika endapo atatoa huduma isiyostahili.
Utaratibu ambao tunakwenda nao sasa hivi ni utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunatumia private sector. Serikali tuiachie private sector iendeshe mabasi haya. Na huu ndio msingi ambao rais wetu anautaka tufanye. Kwa hiyo tunaenda kuokoa hii zaidi ya bilioni 300 nadhani. Hela nyingi sana ambayo tungeitumia kununua mabasi. Alafu wale ambao tunawakabidhi wasimamie au UDART, serikali ina percent yake na kuna wengine wana percent yao mule private sector yao, lakini hawafanyi chochote. Kwa hiyo ni kama vile tunawapa mtaji lakini hakuna wanachokifanya. Huduma utolewaji ni mbovu. Wakati tunafikiri leo mwenyekiti tulete huduma ya mwendokasi Dodoma, Arusha, Mwanza, kwenye majiji yote, lazima tuanze kuboresha yale tulionayo kwanza.
Na nje ya mipaka ya Tanzania, balozi za Uingereza mjini Moscow na Kiev zimekanusha ripoti za vyombo vya habari vya Urusi zilizodai kuwa Mfalme Charles wa tatu amefariki dunia. Ripoti hizo za uongo zilianza kusambaa Jumatatu mchana kwenye kurasa za lugha ya Kirusi kwenye mtandao, zikichochewa na chaneli za Telegram zinazojikita katika ripoti zilizotiwa chumvi. Familia ya kifalme ya Uingereza hivi sasa inakabiliwa na uvumi mwingi na nadharia za njama kufuatia hali ya mfalme na mkwe wake Kate. Charles aligundulika kuwa na kansa wiki kadhaa zilizopita na anaendelea na matibabu huku anaendelea kusimamia masuala ya taifa. Kwa upande wake, Kate anaendelea kupona kutokana na operesheni na hatarajiwi kuonekana hadharani tena hadi baada ya Pasaka. Nako nchini Myanmar, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ameshtushwa na ripoti kuwa mashambulizi yanayofanywa na jeshi la Myanmar yanasababisha maafa makubwa kwa raia. Guterres ametolea mfano ripoti zilizosema kwamba mashambulizi yaliyofanywa siku ya Jumatatu kwenye mji mdogo wa Minbya yameua na kuwajeruhi raia. Yafaa kukumbusha kuwa Myanmar, taifa la kusini mashariki mwa bara la Asia, limo kwenye mzozo wa kisiasa tangu Februari 2021. Katika habari za biashara, waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amewataka maafisa ugani wa mifugo kote nchini kuwa bunifu na kuweka mikakati ya kudumu kuhakikisha katika maeneo wanayofanyia kazi wanawasaidia wafugaji kuzalisha malisho kwa ajili ya mifugo. Waziri Ulega ametoa maelezo hayo wakati akifungua mafunzo rejea ya maafisa ugani 1000 wa nchi nzima yaliyofanyika mjini Kibaha mkoani Pwani.
Hili jambo la malisho, chonde chonde, maafisa ugani kule vijijini kote, Kila mmoja kati yenu ajiulize amefanya jitihada ya kiasi gani ya kuhakikisha ya kwamba katika eneo yeye analoliongoza katika sekta hii ya mifugo amewasaidia kuwabadilisha wafugaji wa eneo lake wajue ya kwamba mifugo ile inayo haki ya kuandaliwa malisho, kutunziwa malisho na kuhifadhiwa malisho yake, kama vile ambavyo sisi wanadamu tunafanya. Tunalima mahindi, tunayahifadhi na kuyatunza. Kwa nini mfugaji aliye na mifugo asione umuhimu wa kuyaandaa malisho ya mifugo ile, kuyavuna na kuyatunza? Naomba sana niwaelekeze ya kwamba hili jambo la malisho ni lazima lijadiliwe kwa kina, na ni lazima mtoe fikra zenu, na ni lazima muende mkatekeleze kwa vitendo ili tubadilishe mtazamo na fikra za wafugaji wetu ya kwamba.
Na katika habari za michezo, mchezaji wa timu ya Yanga Sports Club Pacome Zouzoua ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Ivory Coast kuchukua nafasi ya Ibrahim Sangare anayechezea Nottingham Forest ya nchini Uingereza. Pacome ameitwa huku akiwa amepata majeraha katika mchezo wa Dar es Salaam Derby baina ya Azam FC dhidi ya timu yake ya Yanga Sports Club na kulazimika kutolewa nje, ambapo timu yake ya Yanga Sports Club ilipoteza mchezo huo mbele ya Azam FC iliyofunga bao 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo imeelekeza Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kuhakikisha inapendekeza bajeti ya wizara hiyo yenye nyongeza mahususi kwenye mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania ili kusaidia mfuko huo kuweza kukidhi mahitaji ya mikopo kwa wadau wa sanaa ambao wamekuwa wakilalamikia uchache wa fedha zinazotengwa kwa ajili ya mikopo hiyo. Maelekezo hayo yametolewa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo Husna Sekiboko katika kikao cha kamati ya wadau wa sanaa na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kilichofanyika jijini Dar es Salaam.
Kila mmoja amekuwa active kwenye discussion. Nimefurahishwa sana na kikao hiki kusema kweli, na nadhani katika vikao vyangu bora sana kuwahi kushuhudia. Nawashukuru sana. Na kwa sababu muda umekwenda na kuna watu wamefunga wanataka kwenda kuswali, naomba nisihutubie, taenda straight kwenye maelekezo ya kamati. Moja, nafahamu kwamba ukomo wenu wa bajeti wizara ni mdogo. Furukuteni, tuleteeni budget. Nadhani ni Ijumaa mnaleta, eh? Ijumaa tuleteeni budget yenye nyongeza mahususi kwenye mfuko. Bajeti ya wizara furukuteni, hakikisheni mnaleta budget yenye nyongeza ya fedha kwenye mfuko wa sanaa. Pili, nafahamu mfuko huu tangu umeanzishwa 1996 na tangu umehaishwa 2021, 22, 22, 23 bado hamjaandika kanuni. Tunataka kuziona kanuni na tunataka kuiona sheria. Anzeni mchakato.
Naye naibu waziri Hamisi Mwinjuma amewakilisha taarifa ya mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, namna unavyosaidia wasanii na jinsi wizara inavyoendelea kuongeza mapato kwenye mfuko huo.
Lakini kikubwa ambacho tunakifanya sasa hivi ni kuhakikisha tunatambua vyanzo vipya vya mapato kwa ajili ya mkopo, mfuko wake utuni. Hizi kelele zote unazoziona za waliopata, wamepata 9%, wengine wamepata 10%. Jambo la kwanza linalotokea ni kwamba mfuko haujitoshelezi, hauna uwezo wa kukidhi mahitaji yote ya maombi. Mwanzoni wakati mikopo inaombwa, naona kwa sababu sisi tumeshakuwa kwenye historia ya mziki huku na filamu na sanaa nyingine, tumeshakuwa na, nisiite kudanganywa, lakini longolongo nyingi la kwamba kuna fedha zitatoka, kuna fedha zitatoka na hazitoki. Kwa hiyo waombaji walikuwa wachache. Mimi nina kesi kwamba kuna mtu aliomba milioni 20 akaongezewa Akapewa milioni 40 kwa sababu mradi wake ukawa unaonekana kama una manufaa, si ndio Nyakao? Ehe, kwa sababu waombaji walikuwa wachache alafu fedha zilikuwa nyingi, kulikuwa na 1.6 nakumbuka kama sikosei. Kwa hivyo baadaye watu walivyoona mikopo inatoka sasa, maombi yakaja mengi. Wakati mfuko una 1.6 bilioni, kuna maombi ya bilioni 11 na zote. Kwa hiyo ni kama 10% tu ya zile ambazo tunazo ndo maombi yaliyopo. Namna ya kufanya ni kupeleka kwenye mabenki, taratibu zifuatwe ili tuwe na uhakika kwamba mikopo hii itarudi, lakini hali kadhalika kuendelea kuomba fedha nyingine na kutafuta vyanzo vingine vya fedha ili mfuko angalau na wenyewe unenepe na uweze kuwanufaisha watu wengi zaidi.
Serikali kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo leo Machi 19, 2024 imesaini mkataba wa ujenzi wa uwanja wa michezo utakaopewa jina la Dr. Samia Suluhu Hassan. Uwanja huo utakaojengwa jijini Arusha utagharimu shilingi bilioni 286 na unatazamiwa kutumika kwenye michuano ya AFCON 2027 ambapo Tanzania ni moja ya nchi mwenyeji wa mashindano hayo. Nchi nyingine zitakazoshirikiana na Tanzania ni Kenya pamoja na Uganda. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema lengo la kujenga uwanja huo jijini Arusha ni kukuza michezo sambamba na sekta ya utalii nchini. Na huo ndo mwisho wa habari na Ezra TV. Sina la ziada, nikutakia usiku mwema.
Ezra TV.